Kila ifikapo tarehe 22 Mei, Mama Kanisa hutukumbusha kumkumbuka Mtakatifu Rita wa Kashia. Na ifuatayo ni historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia mtawa. Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1381 huko Kashia, Italia. Alibatizwa akaitwa Margarita. Tangu utoto wake aliazimia kumtumikia Mungu katika konventi ya Mtakatifu Agostino huko Kashia. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 12 alilazimishwa na wazazi wake na kuolewa na kijana mmoja tajiri. Mume wake alikuwa mtu mkatili sana. Alikaa naye kwa miaka 18. Alimvumilia mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanawe. Katika mwaka wa 18 wa ndoa yake, mume wake aliuawa katika ugomvi. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa, walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hilo liliongeza uchungu wa Rita mama yao. Aliomba sana ili wasilifanye hilo jambo waliloliazimia. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Wanawe hao waliugua kiasi cha kutoweza kulipiza kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema. Tena walimsamehe yule aliyemuua baba yao. Baada ya kifo cha wanawe wawili, Rita alibaki peke yake. Basi aliamua kuingia katika konventi ya Mtakatifu Agostino Kashia. Akaanza maisha ya kitawa kama ilivyokuwa amenuia tangu awali. Katika konventi aliwatii wakuu wake kama ilivyozoea alipokuwa bado msichana na mama wa nyumbani. Alionyesha huruma na wema kwa jirani, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristo wazembe, na wengi walitubu na kuona mifano yake. Tangu utoto wake alikuwa na ibada maalumu kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine akiyatafakari, roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu ikampotea. Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli baadaye alipata donda kubwa sana kwenye paji la uso wake. Kwa sababu ya donda hilo alitengwa na wenzake. Inasemekana kwamba lilipona mwaka 1450. Alipona kisha akaenda kuhiji Roma. Lakini baada ya kuhiji lilimrudia tena. Mwisho Rita aliugua sana, akafariki tarehe 22 Mei mwaka 1457 na akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1900. Watu wengi wanaomba msaada wake hasa katika shida kubwa sana. Haya ndiyo maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia kwa mujibu wa kitabu cha watakatifu. Watakatifu wote wa Mungu.